Ulifanya mdundo na Diamond Platnumz na ni moja kati ya mdundo ambao ulikwenda sana. Ni moment gani ambayo inakukumbusha mazuri wakati mnafanya na ni moment gani ambayo inakukumbusha mabaya baada ya kutoka ngoma?
Moment ambayo inanikumbusha kuhusiana na hilo swala, kwanza aliandika verse zake mwenyewe. Akaniambia akiwa kwa vocal booth, hivi nilivyoandika kila mtu atahisi kama wewe ndio umeniandikia, lakini itabidi tu uishi nao hivyo hivyo. Kweli kila mtu anaamini kama mimi ndio niliandika ile verse, lakini verse kaandika Diamond mwenyewe ile kila kitu. Na alinishangaza alivyo rap vile, akanikumbusha kwamba umesahau bro, mimi nilianza kama rapper, kwa hiyo najua mambo haya ya michano. I was super impressed na vitu ambavyo alikuwa anavifanya, na nafikiri ni msanii ambaye ana uwezo wa kugundua hit, kwa sababu alisikia ngoma yangu ile Fresh hapo hapo akaomba remix, na alichokuja kukifanya kilileta tija na kuipa ngoma uzito ukafika mbali. Baada ya kutoa ngoma nilipata simu nyingi sana, wasanii mbalimbali kutoka nje wananipigia simu, wanaomba kufanya collab tena za kulipia hela, sio za kiushikaji na vitu kama hivyo. So na mheshimu kwa hilo swala.
Wewe uliamini kwenye ile remix labda Diamond Platnumz angeimba tu vile ambavyo kaja ku rap alikusurprise au ilikuwaje?
Alinikuta kwanza na msimamo wangu nilivyosikia kwamba anataka kufanya ngoma na mimi. Kwanza alinipigia Tale ambaye ndio mshikaji wangu. Yeye hakuwa mshikaji wangu. Nikamwambia Tale huyu anataka kufanya kitu gani, anaimba kitu gani mwe katika dundo? Akaniambia hapana, habari njema ni kwamba anataka kurap. Nikamwambia anataka kurap wewe. Sasa kwa msanii wa hip hop napotoa ngoma yangu, afu nampata mwanamuziki kama yule namba moja wa kuimba, anataka kurap, kwangu mimi ni mafanikio makubwa sana. Nikamwambia anataka kurap kweli twende tukafanye studio sasa hivi. Kwa hiyo nikaenda studio kweli nikakuta jamaa ana rap. Yaani alinifurahisha na alinishangaza sana kwa kweli.
Lakini yeye kuhitaji zaidi wakati wewe kwa umemfikiria, kwako ulipokeaje?
Nilipokea katika namna ambavyo kwa ufupi mimi ngoma zangu kibao kama sio hit basi ni classic. Kwa maana kwamba mimi sina ngoma mbovu. Ni haijahit au ni ngoma classic. Yaani kama haijahit ni ngoma classic. That's it. Umeelewa vizuri? Kwa maana ipi? Kwa maana kwamba hata leo ukienda kukaa ukasikiza ngoma ya FID Q kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ngoma zangu kwanza ambazo za album ya kwanza ambayo imetoka 2005 zina sound kama nimerekodi jana. Sijui umeelewa vizuri. Sasa hizi zitakuwa zina sound vipi? Kwa hiyo ni wewe tu utenge muda ufuatilie vizuri kwa utaratibu, hujakimbizwa. Hii ni entertainment. Hii ni entertainment business, au sio bana? Ni swala la burudani. Afu burudani hafosiwi mtu. Umeelewa vizuri? Wewe cheza, hapana. Mtu anacheza mwenyewe vitu vikuingia. Sijui umeelewa. Vivyo hivyo hata katika mapokezi vivyo hivyo. Ukiletewa kuona kama hii haija kuingia, jua hiyo sio yako, lakini na watu wake. Umeelewa vizuri? Na unaruhusiwa kuikataa kwa sababu kama Yesu tu, wote hatupo kwa ajili ya kukubalika na kila mtu.